Tatu, mbili, moja.
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na kwanza nikupongeze Zuchu, ndani ya muda mfupi mafanikio umeyapata. Una tuzo kama upcoming artist, lakini vile vile punde tu umeteuliwa kuwa brand ambassador wa Darling. Labda katika kipindi hiki kifupi cha miezi 9 ya kazi zako za usanii sasa official, labda changamoto gani ambazo umekutana nazo, lakini vile vile mafanikio haya unawasilisha vipi kwa mabinti wenzio nao wafikie hapo walipofikia kupitia kazi zao na hata sanaa pia?
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ya swali langu linaenda moja kwa moja kwa Zuchu.
Kutoka media gani?
Natokea Extra Media. Okay. Swali langu linaenda moja kwa moja kwa Zuchu. Una uzoefu gani au una uzoefu wowote katika kutumikia kampuni kama balozi? La pili, napenda kuuliza kwamba kwa maoni yako, kwa nini balozi wa chapa anaendelea kuwa bora hata wakati ulimwengu unabadilika hasa kupitia teknolojia, lakini balozi ambassador anawezaje kuwa bora? Ya, ni hayo.
Yes, asante. Mimi naitwa Salum Bichuka, natokea Kiss FM Radio. Mmezungumza Zuchu kuwa balozi ambassador wa Darling. Hamjatuambia kwamba ubalozi huu ni wa muda gani? Nataka kujua hilo tu. Ubalozi wa muda gani?
Kwa jina naitwa Yasin Nitu kutokea Bongo 5. Hongera sana Zuchu kwa kipindi cha miezi 9 umeweza kufanya vizuri sana na kama Afrika mzima inakujua. Nataka tueleze labda tuzo ya Afrima ambayo imekuonyesha kwamba wewe ni msanii ambaye upcoming ambao unafanya vizuri, imekupa picha gani kwenye future yako na una deni kiasi gani katika muziki wako? Asante.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Mbunifu wa blog. Mimi swali langu kwa Darling. Pengine huu mkataba ambao umeweza kuingia leo na Zuchu una kiasi gani cha gharama ambako mmeingia kwenye huo mkataba? Lakini swali lingine kwa Salama pale bosi wao. Pengine leo hii tunaona Zuchu ameweza kupata donge nono la kuwa balozi ambassador wa hii kampuni ya Darling.
Kama moja ya wadau muhimu sana katika sanaa, pengine hili donge nono mliolipata mtalitumia vipi katika kuhakikisha kwamba kukuza tasnia ya wasanii hapa nchini, lakini pia na nyinyi kama Wasafi mnafaidika kwa asilimia ngapi katika mkataba huu ambao ameingia Zuchu leo hii na kampuni ya Darling? Asante.
Swali lingine? Swali la mwisho.
Okay, last question kwa Darling. Nini maono yenu zaidi ya miaka 2? Extra Media. Yeah. Nini maono yenu zaidi ya miaka 2 na 3 ijayo kama Darling kuwa kampuni bora?
Well, swali la kwanza, changamoto tangu nimetambulishwa. Changamoto yangu kubwa niseme muda. Sina, I'm too busy I can say, lakini pia sichukuli kama changamoto, naichukulia kama blessing, kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miezi 9 kabla ya leo nilikuwa siko busy hivi, na maana nilikuwa sina kazi nyingi, na maana nilikuwa sijajulikana, sijatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kikubwa ni kukeep up na mashabiki zangu, ndio changamoto kubwa, wana spidi sana, lakini najitahidi sana kuendana na spidi yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni muda na kukimbizana na industry. I'm still a newcomer, bado vitu vingi sana najifunza kipindi niko ndani ya kazi. Kwa hiyo ukikosea, unakosea mbele ya macho ya watu, hivyo ndio changamoto yangu kubwa. Swali la pili, message kwa mabinti, na hii itafaidisha vipi mabinti? Kusema ukweli, kabla hata ya kuja hapa ama kuwa balozi, tayari na mimi natazamwa na wasichana wengi sana ambao pengine wananiangalia kama mfano, labda safari zao nao ni ngumu, wamesubiria muda mrefu. Hiyo pekee na mimi kutoka kwangu nahisi inawapa moyo mabinti kuendelea kufanya vizuri. Na pia I feel like sasa hivi lebo nyingi zinatangaza wasichana kwa sababu wameona mfano kupitia WCB, wameinvest kwangu na wanaona matunda. Kwa hiyo I feel like of course nimekuwa kwa namna moja au nyingine mchango kwenye upande wa mabinti. Na yeah, as a girl, kikubwa ni kuwa encourage waendelee kufanya kazi, waanze wanapopaweza, kwa sababu siku zote muda wa Mungu ndio muda sahihi, lakini muda wa Mungu hauwezi kuwa sahihi kama wewe mwenyewe hujajiandaa. Kwa hiyo na wa encourage waendelee kujiandaa na wakati wao utafika. I'm calling out all the investors wa invest kwa wasichana, kwa sababu tunaona kupitia mimi matunda kama haya yanaonekana. Swali la tatu, uzoefu wa kutumikia kampuni kama balozi. Uzoefu wa kutumikia kampuni, kwanza you gotta understand, mimi ni balozi wa WCB kwanza kabla ya kuwa balozi wa Darling Hair. Pale kama WCB mnakuwa trained kuwakilisha vizuri lebo, achilia mbali kampuni. Kwa hiyo status za kuwakilisha kampuni kama WCB ambayo inajulikana Afrika haiwezi kutofautiana sana na jinsi ya kuwakilisha kampuni yoyote duniani ama Afrika. Kwa hiyo kiukweli naweza kuwakilisha kampuni yoyote kwa sababu hapo nilipotokea pia ni kampuni ambayo ina reputation na imeni train vizuri kusema kuwakilisha kampuni yoyote ile. Kwa kwenye hilo I don't think that I have big of a problem. Na kikubwa, balozi anawezaje kuwa bora? Mimi kama balozi bora naweza kusema kabla hata sijawa kwenye mkataba, hizi nywele tu za Passion Twist ukiingia mtaani zinaitwa nywele za Zuchu. Kwa hiyo kabla tu ya achilia mbali tu kuwa na social media, umenielewa? Mimi mamangu juzi alikuwa ameenda Kariakoo, kuna dada anauza nywele pale, akamwambia mwambie Zuchu tunamshukuru sana, hizi Passion Twist tunaziuza mno. Kwangu mimi hiyo inaonyesha kwamba kama kabla sijawa ambassador zile nywele Tayari zimeshatunukiwa jina ya nywele za Zuchu. Ina maana nikiwa ambassador nikaongeza push kidogo, so hapo I feel like I'm going to be even a better ambassador. Kwa hiyo I do believe kwamba nitakuwa balozi bora kwa sababu kabla ya mkataba tayari nilishaiwakilisha Darling vizuri, na baada ya mkataba nategemea kuiwakilisha Darling vizuri. Na swali jingine ni muda wa ubalozi. Muda wa ubalozi nadhani niachie management na Darling Hair waamue kama wataweza kutaja wenyewe. Na swali la mwisho, tuko na tuzo ya Afrima. Okay. Tuzo ya Afrima imenipa picha kubwa sana kwa sababu category niliwekwa category mbili, na category niliyoshinda ni ya msanii anayechipukia Afrika. Kwenye ile category ukiangalia kuna majina kutoka kila nchi na mimi Mtanzania ndo ambaye nimeshinda. Kwa hiyo ina maana siangalii tu hapa, lakini pia haimaanishi kwamba mziki wangu umeishia labda Tanzania peke yake. Hii inamaanisha Afrika inaniangalia na imenipa moyo wa kutaka pengine kucollaborate na watu wa nje ili kuendeleza kupeleka mziki wangu mbele zaidi. Kwa hiyo tuzo ya Afrima imenijengea picha kamili ya watu wanavyonichukulia huko nje. Imenionyesha kwamba Afrika pia inanitazama, sio tu Tanzania. Lakini kikubwa naomba niwashukuru wa Tanzania, wana East Africa. Naamini sana kelele zao na mapokezi yao ndio wamefanya mpaka sasa hivi tuna tuzo hii ya Afrima kama best newcomer in Africa kwa sababu ya kelele zilizotokea Tanzania hapa kwetu. So thank you so much. Nimemaliza kujibu maswali.